Sita ambayo ilisubiriwa na mamia na maelfu ya mashabiki wa klabu ya Simba ambayo wameingoja kwa muda mrefu, siku ambayo mashabiki hawa walikuwa na hamu kubwa ya kutaka kushuhudia ni namna gani kikosi chao kimejipanga msimu huu katika maadhimisho ya wiki ya Simba ambayo yanatamatishwa hii leo Jumapili hii katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Unachokitazama nyuma yangu ni wingi wa mashabiki hawa, wamejitokeza kwa wingi kabisa, ambao walifanikisha kumaliza tiketi siku tatu kabla ya mchezo, na hii leo wamekuja kwa ajili ya shughuli moja tu, kupanga foleni, kuzama ndani. Tazama hali ilivyo. Foleni unayoona hapa imeanzia mbali kabisa, imeanzia katika maeneo yale ambapo kwa upande huu wanaoenda Mbagala, njia kama toka CBE pale chuo imeanzia toka kule. Watu wamepanga foleni, wamezunguka uwanja huu wa Uhuru na kuingia hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja mkubwa kabisa unaojaza au unaobeba idadi ya watu 60,000 ambao tayari wamekwisha kujaza uwanja baada ya kumaliza kununua tiketi siku tatu kabla ya mchezo, kwa maana ya kwamba tiketi zilimesha mapema kabisa. Na katika mchezo wa leo ni kukumbusha tu kwamba mgeni rasmi ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini mashabiki wanavyotazama hivyo ni wamewahi mapema, hii ikiwa bado mapema kabisa kama tulivyotangaziwa awali kwamba mageti ya uwanja huu yamefunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi ya leo. Tazama nyuma yangu huku watu walivyo wengi, foleni ilikuanzia kule. Foleni ni kubwa sana, watu ni wengi sana. Hili ni geti D, lakini kwa upande wa geti namba E kule pia tutaenda kukuonyesha namna ambavyo umati huu wa watu umekuwa mkubwa mkubwa wa aina yake. Mashabiki wengi wamewahi, na hii inaonyesha kwamba ni namna gani ambavyo wamefurahishwa na wamependa kabisa maandalizi ya msimu huu, hasa baada ya timu ya Simba kuweza kufanya usajili ambao umeweza kuwashawishi na kuwavuta mashabiki wengi, usajili wa maana ambao wanasema kwamba tayari kwa majina wamesajili, lakini bado viwango na viwango vya wachezaji ambao wamewasajili wengi ni vinaonyesha wana profile kubwa sana katika vilabu walivyotoka. Ma MVP wamejazana pale, lakini pia watu mbalimbali na wachezaji toka mbalimbali kama akina Fabrice Ngoma, wengi wanatamani kumshuhudia moja kwa moja. Bwana, tupo na shabiki mmoja hapa ambaye yupo ndani ya uwanja huu, amevaa nje ya uwanja huu amevaa beji inaonyesha Onana. Bwana, vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Fresh kabisa Niko fresh.
Uko fresh? Naona mzuka ni mwingi.
Mzuka mwingi mno.
Wanakuambia unyama ni mwingi.
Unyama mwingi sana.
Leo Simba mzigoni leo, siku ya maadhimisho hii ya siku ya wiki ya Simba, Simba Day, unaifananishaje Simba ya sherehe za msimu huu na msimu uliopita?
Sherehe za msimu huu kwamba ni mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia heri ya kuiona Simba Day kwa mara nyingine tena, ila namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama. Hii Simba Day ni taifa kubwa, lakini tunavyoona kabisa, tunatazama uwanja ushajaa, wengine huko nje bado na wengine kabisa washajaa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wengi sana tumekuja kuiona Simba yetu, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu tumalize salama, japo wenzetu ambao hawajafika kwenye Simba Day tunawatakia na wenyewe wafike, ila tutakapozama ndani ndio tutaona manjonjoka yote.
Watu 60,000 mliujaza uwanja mapema kabisa siku tatu kabla ya mchezo. Hii imewasukuma na nini hasa mashabiki wa Simba?
Simba kwanza tuseme ni taifa kubwa. Simba ndio mnyama mwenyewe. Simba ambaye katika taifa, kwenye historia ya klabu bingwa, historia ya Afrika, Simba ndo anaongoza. Nani kama Simba?
Kitu gani nakitegemea sana kwenye mchezo wa leo?
Ndiyo kabisa.
Kitu gani nakitegemea sana?
Nachotegemea kumuona Luis Jose Miquissone akifanya manjonjo yake pamoja na Ikramo. Japo kabisa tumesajili beki, wanakuambia beki la kafu ambaye ni Maloni. Tutaona manjonjo yake, lakini tunafanyaje? Je, au Miquissone karudi katika upya wake au la? Ndio hivyo mwanzo alivyokuwa, au tutakapoona japo atafanyaje?
Bwana, pamoja sana ndugu yangu, umemsikia mwenzako?
Bwana, nimemsikia.
Amekwambia yeye Miquissone, Chemaloni na wengine wengine. Wewe kwako ni nani?
Mimi narudi kwenye kauli aliyotamka mdau wangu. Aliyetamka mdau wangu, hakuna usajili uliotikisa nchi kama ule usajili wa yule mtoto. Yule mtoto Chinga wa Msumbiji.
Umezidi wa Skudu.
Yule dansa yule, kwani yule mchezaji yule? Jamani, Skudu mchezaji? Yule ni dansa, sasa hatujui kama ni mchezaji, tunajua ni dansa.
Dansa lile.
Yule ni dansa.
Kata mauno lile anakwenda tafuta bwana.
Bwana, usajili uliotikisa nchi East Africa nzima ni huyu mtoto nambari 11 mgongoni, anaitwa Luis Jose Miquissone. Bwana wewe mtoto wa Msumbiji katisha. Na leo tuna jambo letu. Leo Tanzania imesimama, East Africa imesimama.
Bwana, mmekata tiketi 60,000 zimeisha, lakini miongoni mwao umeona nyuma pale kuna rangi gani unatazama pale nyuma?
Imeisha. Pale nyuma pale hao ni watu waliokosa kazi.
Naye amenunua tiketi lakini
Amekosa kazi. Hajanunua tiketi wa nini?
Tiketi ananunuliwa.
Kaja kuuza sura. Oe!
Wewe mtani wewe.
Oe! Wewe Kapelo.
umemuona mwenzangu? Watu kuzingua nini?
Unaambiwa njoo kwanza, njoo. Bwana, unaambiwa unyama mwingi mpaka unamwagika. Tupo na mtoto mzuri hapa. Unyama mwingi Mpaka unamwagika.
Bwana pamoja sana.
Poa poa.
Unachokitazama hapa nje ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa, mashabiki wapo, lakini pia kwa uchache kabisa tangu nimefika nimetazama na kushuhudia jezi kama 4 3 hivi ambazo zimevaliwa zikiwa na rangi ya kijani na njano, nikimaanisha ni jezi za Simba, ni jezi za klabu ya Yanga. Mashabiki wanazidi kumiminika na kujaa kwa namna yake katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Nipate kuzungumza na mzee kidogo hapa ambaye naye kidogo naona ameshuhudia Simba Day nyingi sana, lakini mmoja wapo ni pamoja na hii. Mzee wangu, shikamoo.
Mara habari.
Salama kabisa.
Safi za majukumu.
Naona umependeza, lauzi mpya kabisa chini ya Sunderland.
Ndio.
Bwana mzee wangu, kwanza unaitwa nani?
Naitwa Omari Mazola.
Omari Mazola, Simba Day ya kwako umeshuhudia mara ngapi kuja uwanjani?
Simba Day nimezishuhudia ni nyingi zaidi hata ya 10. Simba Day kama ya 10 labda ya 11.
Kitu ambacho nakitazama kwenye Simba Day ya mwaka huu ni kipi hasa?
Simba Day naitazama kwa sababu ya uchangamfu, watu wameifurahia, lakini kubwa kwamba naona kwamba katika hata mabadiliko naona yanaelekea kukamilika, kwa hiyo kwamba kuna vitu very special tunaona kwa sisi watu wa Simba.
Kitu gani ambacho naona kimevuta mashabiki wengi kilichowapelekea kusababisha kununua tiketi mapema siku tatu kabla ya mchezo?
Mimi nafikiri mashabiki wengi walikuwa na kiu ya usajili mzuri. Naona usajili kwamba wameridhika nao, kwa hiyo kwamba wamejibu kwamba wameridhika na usajili, kwa hiyo ndio maana wamejitokeza kwa wingi mapema na kwa tiketi kaisha mapema.
Wanasema Ahmed Ally kurudisha timu kwa mashabiki. Ya kweli hayo?
Kwa kiasi fulani ni kweli, kwa sababu inasaidia mashabiki wale walisahaulika, ni kweli, lakini hiyo ni asili ya Simba yenyewe, ni nguvu moja. Kwa hiyo Simba yenyewe inataka ushirikiano kuanzia chini mpaka juu, wote tuwe kwa pamoja, ndio Simba inakuwa na nguvu.
Hii leo kitu gani, tukio gani ambalo kwako unaliona kama ni special sana Simba amelifanya?
Mimi kwa leo kwa kweli this time nimefurahishwa kwanza na utaratibu wa jezi kwa jumla. Yeah.
Kutoka mapema.
Yeah, mimi nimefurahia sana hiyo katika Simba, kwa sababu nimekuja Simba Day nyingi, lakini hii swala la jezi limenifanya nimekuja kwa uhuru sana.
Chini ya kibegi.
Kabisa.
Shukrani sana mzee wangu.
Asante sana kaka.
Bwana, asante sana, tutaendelea kukujuza kila kitu kinachotokea na kujiri katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Bado tupo nje kabla ya kuzama ndani kushuhudia burudani mbalimbali kutoka kwa wasanii watakaohudhuria katika tamasha la leo, akiwepo King Mfalme King Kiba ambaye naye amesema ana wimbo wake mkuu anaoita ni wimbo wa Simba, ni Simba Anthem ambayo itatumika katika mashindano mbalimbali, lakini pia katika maisha yote ya klabu ya Simba. Mimi naitwa MS Eliud, endelea kuwa nasi, tutaendelea kukupa taarifa na updates mbalimbali kutoka hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Chao, endelea kufurahia maisha ukitazama Simba wakiwa na jambo lao kubwa kabisa katika maeneo haya.